Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limempongeza Rais Dr. John Magufuli na Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco kwa kukamilisha ujenzi wa msikiti wenye uwezo wa kuchukua waumini 10,000 kwa wakati mmoja. Ujenzi wa msikiti huo ambao unatajwa kuwa wa kwanza kwa ukubwa hapa nchini umetokana na ombi maalum la Rais Dr. Magufuli kwa Mfalme wa Morocco wakati alipotembelea hapa nchini kufuatia mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Morocco. Tupate ripoti hiyo yake Henry Mabumo.
Ya ujenzi yalisainiwa rasmi Oktoba 25 mwaka 2016. Taswira za jengo la msikiti unaotajwa kuwa wa kisasa zaidi hapa nchini unatajwa kuongeza mvuto na muonekano mpya katika makao makuu ya BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sheikh Hassan Chizenga ni msemaji wa Mufti wa Tanzania. Anatumia fursa hii adhimu kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya tano kwa kushirikiana vyema na mfalme wa sita wa Morocco kwa kufanikisha hatua hii.
Mchango mkubwa umetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye mwenyewe yule alikuwa ni mgeni wake. Alipokuja hapa nchini kama akiwa mgeni wake, yeye ndio alitoa ombi hili, tujengee msikiti pale. Kwa hiyo moja kwa moja huo ni mchango mkubwa. Katika Kiarabu kuna msemo unasema, idha mru'un asda ilayka fadilatan min jahihi fakannahu min malihi. Mtu akikusaidia jambo likawa kupitia na kauli yake ni sasa kama fedha hizo zimetoka mfukoni mwake.
Kando ya hilo, Sheikh Chizenga anazungumzia mwongozo wa BAKWATA kwa wanafunzi wa kidato cha sita na vyuo vilivyo chini ya taasisi hiyo katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Inahusu mambo yafuatayo. Inahusu vyuo vya dini ambavyo vina watu wazima, yani vyuo vya dini ya watu ambao wameshapevuka, watu wazima. Wanafunzi wa vyuo hivyo warejee kama ilivyotangazwa na serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais hivi karibuni kwa shule kuanzia form 6 kuendelea zifunguliwe, na pia katika vyuo kuna ambao watu wazima wako katika vyuo hivyo, vyuo hivyo viweze kufunguliwa, na ni vyuo vikubwa, sio zile madrasa ndogo, bali vyuo vikubwa, na kwamba watoto ambao ni wadogo katika vyuo hivyo wasubiri mpaka pale serikali itapotoa tamko jingine.
Ni msikiti mkubwa wa kwanza kwa Tanzania, msikiti ambao unakuwa na uwezo wa kuchukua waumini kati ya 8,000 hadi 10,000 kwa mara moja, na huu si mwingine ni msikiti wa Mohamed Sadis uliopo hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.